Kitabu cha Waamuzi sura ya kwanza kuanzia mstari wa 4.
Mwambie jirani yako, wewe ndio mwamuzi wa maisha yako.
And tell your neighbor your decision maker.
Yesu alishakuamulia, imebakia wewe kuamua.
Jesus has done it for you.
Endelea.
Yuda akakwea naye
Akakwea na Yuda na Simeon
akawa, yes. Naye Bwana akawatia Wakanani na Waperizi mkononi mwao,
na Waperizi mikononi mwao.
nao wakawapiga huko Bezeki.
Hakuwaweka mikononi mwao
Yes.
He did not put them in their hands as they were still sitting.
wakati wamekaa tu. Hakuwaweka mikononi mwao wakiwa wanapiga hadithi.
He did not put them in their hands as they were making stories.
Yes.
Walipoamua, Mungu akaamua.
When they made a decision, they were decided as well.
Sema amen.
Amen.
Huwezi kufanya chochote kama huna maamuzi.
You cannot do anything if you do not have decisions.
Watu wanaofanya mambo makubwa ni watu wanaoacha kuogopa na wanaamua.
People that are doing great things are the people that are so fearing and they have decided.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Chochote unachoamua lazima kitaleta matokeo.
Whatever you decide,
Amen.
it must bring results.
Piga hesabu tu nzuri, amua.
Do your good calculations, make decisions.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Amua kubadilika.
Yes.
Decide to change.
Amua kufanya mambo makubwa.
Yes.
Decide to do great things.
Amua kugeuka.
Amen.
Decide to turn.
Amua kuchukua hatua nzito.
Yes.
Decide to take a step.
Amua kufanya mambo magumu ambayo watu wanaogopa.
Amen.
Decide to do hard things that people are scared of.
Unaweza kwa neema ya Mungu.
Amen.
Right now is our time to